Kama utakuwa na uwezo wa kutunza kiasi cha shilingi 500,000 kila mwezi, basi itakuchukua miaka 4 na mwezi mmoja kukamilisha jengo la namna hii hapa, sawa na miezi 50. Ndiyo, sasa nisikilize kwa makini hapa, nataka nikupe tips za namna gani unaweza kutazama ramani nyingi zaidi kuliko hii unaweza kutazama hapa kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, nitumie message kwa WhatsApp, andika neno niunge. Namba ya WhatsApp ni hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo tuma neno niunge. Baada ya hapo nitakupatia link, na kupitia link hiyo unaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu na utaendelea kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka. Nimekwambia kwamba kama utaweza kuweka shilingi 500,000 kila mwezi, unaweza ukatumia miezi 50 sawa na miaka 4 na mwezi mmoja kujenga nyumba ya namna hii hapa. Sasa hili ni jengo lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Vyumba viwili ni self, chumba kimoja ni cha kawaida ambacho ni single, lakini pia kuna choo cha public, sebule kubwa, dining pamoja na jiko, lakini bila kusahau store nayo pia ipo. Hili jengo lina upana wa mita 12 na urefu wa mita 12. Of course ni kama limebalance hivi. Kwenye hizo gharama ambazo nimekutajia hapo, haimaanishi kwamba utalijenga jengo hili likiwa katika klasi ya juu kabisa, hapana. Namaanisha uweze kulijenga, lakini pia iweze kuwa na hali nzuri ya wewe kuweza kuhamia na kuweza kuishi hapo. Kumbuka, sio lazima ujenge nyumba uikamilishe kabisa ikiwa unajua kabisa bajeti yako ni ndogo. Unaweza ukikamilisha kwa wakati fulani ambapo itafaa kabisa wewe kuweza kwenda kuishi pale, na baada ya hapo vitu vingine ukiwa unaendelea kujikusanya taratibu taratibu. Ndio maana nimekwambia unaweza ukajikusanya mdogo mdogo, na kila mwezi ukawa unatumia 500,000 kuitunza, ukachukua miaka 4 kukamilisha ujenzi wa namna hii hapa. Na sio mpaka baada ya miaka 4 ndio uanze kujenga, hapana. Unaweza ukaitunza 500,000 yako labda baada ya miaka baada labda miezi 6, najua pale utakuwa na almost milioni 3 na no material unaweka pale, unaendelea kujikusanya mdogo mdogo. Baada ya hapo unakuja kuendelea na hatua zinazofuata. Hili jengo linatumia jumla tofali za blocks 3,000 kamili. Bati zake ni 120 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 200 kamili. Idadi ya vitu nilivyokutajia hapo ndani nafikiri ulivisikiza vizuri, na kama hukusikiliza kitu au ulikuwa kidogo haujasikia vizuri, basi humo ndani kuna vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ndio single kati ya vyumba hivyo, lakini vyumba viwili kati ya vyumba vitatu ni self bedroom. Na maanisha ni vyumba ambavyo ndani yake kuna choo, na hapo ndani kuna sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, lakini pia kuna choo cha public ambacho kipo karibu sana na kile chumba ambacho hakina choo ndani. Kumbuka choo hicho ni choo cha emergency, sio choo cha public au choo cha wageni, kwa maana kwamba hata wale wanaoishi kwenye vyumba ambavyo vina vyoo ndani yake wanaweza kutumia choo hicho. Hicho ni choo cha dharura. Nikukumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote unaweza kuzipata kupitia chaneli zetu mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni hivi, kama unatumia Instagram, hakikisha umetufollow kwenye channel yetu inatumia Makazi Mpanda. Kwa ukishaandika Makazi Mpanda huko Instagram itakuletea channel yetu hapo, utapata kuangalia ramani nyingi zaidi. Lakini pia mitandao mingine kama inaonekana hapo, kuna Facebook, kuna TikTok, kuna LinkedIn, lakini kuna Instagram, kuna YouTube, lakini pia kuna Twitter. Hapo YouTube pia tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Ukiingia huko kuna faida sana kwa sababu videos ni nyingi sana ambazo zinawekwa huko ambazo zinahusiana na ramani. Kwa hiyo ukiingia huko utapata kutazama ramani kwa uzuri zaidi na kwa wepesi mno, kwa sababu video zote zinakuwa zinatoa maelezo na kila kitu kinakuwa kinaelezewa kwa uwazi kabisa. Lakini jambo jingine ambalo ni jema lakini pia ni zuri ni kwamba ramani zote huwa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza ukatupatia mahitaji yako, na baada ya hapo tukaiandaa ramani vizuri tu vile vile ambavyo wewe unahitaji na kuhakikisha kwamba ramani inakupendeza, inakuwa ni nzuri na ya kisasa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.